Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Lakini kabla injili ya Kristo haijahubiriwa, ningependa tu nifungue kwa maombi. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, zaidi yako hakuna mwingine wa kuabudiwa. Upewe sifa Bwana, uinuliwe maana unastahili. Asante Bwana kwa nafasi hii. Asante kwa uhai ambao umewapatia hawa watu na umenipatia pia Bwana. Tafadhali Mungu, ikiwa imekupendeza, fungua moyo wa mtu yeyote asikie neno lako Mfalme. Asante Mtakatifu Mungu wa mbinguni, wewe uliyetukuka juu ya falme zote na mamlaka yote. Na katika jina la Yesu Kristo, jina lililokuu kuliko majina yote, nimeomba na kuamini. Imempendeza Mungu jioni ya leo injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kitabu ni cha Wagalatia 6 mstari wake ni wa 5. Wagalatia 6 mstari ni wa 5. Mungu anasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hivyo ndo Mungu yasema. Mungu yasema utachukua mzigo wako mwenyewe, watoto wako watachukua mzigo wao wenyewe, hata mimi nitachukua mzigo wangu mwenyewe, familia yangu pia itachukua mzigo wao wenyewe. Hivyo ndo Mungu anavyosema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 5. Mungu anasema utauchukua mzigo wako mwenyewe. Hivyo ndo Mungu anasema lazima kila mwanadamu awajibike, utachukua mzigo wako mwenyewe. Mzigo ambao Mungu anazungumzia ni nini? Mzigo ambao Mungu anazungumzia ni nini? Mimi na wewe hatutaishi katika huu ulimwengu maisha yetu yote. Hatutakaa katika dunia hii maisha yetu yote. Hii soko hatutakuja kila siku. Kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi amekupa. Kuna siku Mungu atachukua hii pumzi amenipa. Na Mungu anasema kila mmoja lazima abebe mzigo wake mwenyewe. Mzigo ambao Kristo anazungumza ni kusimama mbele ya kiti cha hukumu ili utoe hesabu yako. Yeah. Wewe endelea kuishi venye unaishi. Mungu anasema lazima siku moja atachukua hiyo pumzi amekupa bure. Haujui wakati, haujui saa, haujui siku, lakini ataichukua hiyo, ni guarantee. Ni watu wangapi katika familia yako sasa hawapo? Wengi. Hawakujua siku, hawakujua saa, hawakujua tarehe. Lakini siku ilipofika, ilipompendeza Mungu, alichukua hiyo pumzi na hakuna mtu anaweza muuliza. Mungu anasema kila mwanadamu awajibike, uko na mzigo wa kusimama siku moja mbele ya kiti cha hukumu ili utoe hesabu yako. Warumi 14 mstari wa 12 inasema kila mwanadamu atatoa hesabu yake. Kila mwanadamu atatoa habari ya maisha yake. Unaishi vipi? Unaishi ukifanya nini? Mungu anasema utatoa hesabu ya maisha yako siku hii, siku moja. Unaishi maisha gani katika ulimwengu? Angalia maisha unayoishi. Waibrania 9:27 inasema as it is appointed unto men to die once. Yaani inamaanisha kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Kila mwanadamu amewekewa siku, amewekewa tarehe, amewekewa saa, amewekewa wakati ambapo Mungu atachukua hiyo pumzi ambayo amempatia. Hiyo si shida. Shida ni usimamishwe mbele ya kiti cha hukumu ili utoe hesabu yako. Hiyo ndio shida kubwa. Unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani katika hii dunia? Uko katika ndoa na utoka ndani ya ndoa yako, iwe ni mwanamke ama ni mwanaume, Mungu atataka hiyo hesabu kamilifu. Mungu atataka hiyo hesabu kikamilifu. Mungu hataki lame excuses. Mungu atataka hiyo hesabu. Wewe msichana ambaye hujaolewa na wewe ambaye hujaoa, lakini washiriki tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, jehanamu utaingia. Mungu atataka hiyo hesabu. Tendo la ndoa ni la watu wako kwenye ndoa. Mungu hajawahi tambua zinaa. Mungu anasema kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Mungu hajawahi tambua zinaa. Wewe maisha yako yamepimwa. Endelea kufanya zinaa, siku moja utashtukia Mungu amechukua hiyo pumzi na amekuingiza jehanamu. Mungu hadhihakiwi. Anasema katika Kitabu cha Wagalatia 6:7, yeye hadhihakiwi, kile kitu mwanadamu anakipanda hicho hicho atakachokivuna. Unadhania utaendelea kulala na wanaume na wanawake ambao hujaoana nao, utarajia ukifa Mungu akuingize paradiso? Haiwezekani. Umefikisha miaka 18, unajua tendo la zinaa, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa. Oa, olewa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Methali 9:6 inasema wewe mjinga, wacha ujinga ukaishi. Mungu hajawahi kujua tendo la ndoa mahali hakuna ndoa. Wewe na mzee wa mtaa kwenu ndo mnajua hiyo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Jehanamu ni mahali ambapo ukiingia huwezi toka. Utakufa, nitakufa, tutachangiwa, lakini hizo pesa hazitatuchangia kututoa katika jehanamu. Usiishi maisha ya kipumbavu na kijinga ukifikiria bado una kesho. Kesho yako haiko guaranteed. Ukiiona ni neema ya Mungu, usipoiona pia ni sawa. Wewe ambao uko na matusi, hiyo ndio hesabu Mungu ataitaka ile siku atachukua hiyo pumzi yako. Matusi kwa mdomo. Mungu hakukupa mdomo utoe nayo matusi. Mungu hakukupa mdomo usengenye nao. Mungu hakukupa mdomo usengenye watu. Mungu hakukupa mdomo utukane watu. Mungu hakukupa mdomo uwe na kiburi. Hakukupa moyo uwe na kiburi. Weka kiburi chini. Kaa ukijua miaka 90 kuanzia saa hii au miaka 100, pengine wengi wetu tutakuwa tuko hapa. Utakuwa uko wapi? Sehemu ni mbili tu, jehanamu ama paradiso. Na Mungu anasema anataka hesabu yako kikamilifu. Wewe ambao unaenda kwa waganga, wewe ambao unaenda kwa waganga, shirki. Mungu si mshirikina. Mungu si mshirikina. Hiyo ndio hesabu Mungu atataka. Saa zile atachukua hiyo pumzi yako. Unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Ya watu wanaishi tu maisha ya kijinga, anafikiria bado ana kesho. Yule mtu yuko katika familia yako ambaye sasa hivi amelala, hakujua kama kesho ataona. Hakujua. Si lazima uwe mgonjwa ndio ufe. Watu wanalala tu na wanakufa. Mungu anataka toba. Angalia yale maisha unaishi. Wewe ambao unaishi siku zote ukienda kwa shirki, angalia maisha unaishi. Wewe ambao unaishi katika masturbation, ukifa Mungu anakuingiza jehanamu. Mungu hajawahi tambua masturbation. Mbinguni hakuna malaika anafanya masturbation. Wewe uchukuliwe uwekwe wapi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ambao unaishi kwa chuki, wewe ambao unaishi kwa chuki ndani ya moyo wako, Mungu anataka toba. Mungu anasema mtu yeyote anayemchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. 1 John 3:15. Halo, usichukie jirani yako, tarajia ukifa utaingia mbinguni. Hakuna mbingu kama hiyo. Una muda mchache hapa duniani, una muda mchache, una muda mchache. Punde si punde Mungu atachukua hiyo pumzi, utaingia wapi? Mungu anataka toba nani? Mungu anataka toba. Wewe ambao hujaolewa, hujaoa na unashiriki zinaa, Mungu hajui zinaa. Mungu anajua ndoa takatifu. Oa, olewa. Usipoteze muda katika zinaa na mwisho wake uingie jehanamu. Wewe ambao unaishi maisha machafu, wewe ambao unaishi maisha machafu, Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Weka kiburi chako chini utubu. Weka kiburi chini utubu. Una kiburi na hiyo pumzi si yako, na ila siku Mungu ataichukua, hata tuchange hii dunia nzima hatutaweza kuokoa. Mungu anataka toba. Wewe unajua maisha yako. Usiishi maisha machafu ukifikiria ukifa utaingia paradiso. Hata uombewe utaingia tu jehanamu. Mungu anataka toba. Wewe ambao uheshimu Ukifa uingizwe paradiso. Mungu anataka toba. Hakuna mtu ambaye aheshimu wazazi atakufa aingie paradiso, haiwezekani. Haiwezekani. Weka kiburi chako chini. Weka kiburi chini. Umechangia watu wengi ambao wamekufa. Siku moja yako itafika, yangu itafika. Sehemu ni mbili tu, jehanamu na paradiso. Utaingia wapi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ambao una heshima kwa wazazi wako, Mungu anataka toba. Utakufa uingie tu jehanamu. Mungu ana sehemu mbili tu za mwanadamu ataingia baada ya mauti. Ikiwa kuna kitu mwanadamu anahitaji aogope zaidi ni Mungu kuchukua nafsi yake, kwa sababu anaichukua saa yoyote, na akichukua saa yoyote, haya maisha unaishi yako na garantia kukuingiza mbinguni. Haya maisha tu machafu unaishi, unafanya punyeto, unachukua bibi za watu unafanya nao usherati, unachukua mabwana za watu unafanya nao usherati, hujaoa hujaolewa, washiriki tendo la zinaa mahali hakuna ndoa, unakula miraa mogoka, unalewa. Unatarajiaje ukifa uingie paradiso? Unatarajia vipi ukifa uombewe uingie paradiso? Angalia maisha yako nani? Angalia maisha yako, muda wako ni mchache. Muda wako ni mchache. Hata kutoka nyumbani mpaka hapa sokoni ni neema ya Mungu. Ni neema za Mungu, rehema za Mungu zimekufikisha, si nguvu zako. Hebu angalia maisha yako venye unaishi. Usiwahi maisha machafu ukifikiria utakufa uingie paradiso. Uishi kwa kuvuta bangi, uishi kwa kunywa pombe, uishi kwa mogoka, kwa miraa. Utarajia ukifa watu waitwe waombaji, waje waseme Mungu amweke mahali pema peponi. Mungu anasema katika Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unaishi maisha gani katika dunia hii? Unaishi maisha gani katika dunia hii? Mungu anasema atataka hesabu siku moja. Mungu atataka hesabu kamilifu ya maisha yako siku moja tu atataka hesabu. Hivyo ndo Mungu anasema katika kitabu cha Warumi 14:12. Anasema siku moja mwanadamu ataisimama tu mbele zake ili atoe hesabu yake. Ni hesabu gani utatoa? Ni hesabu gani siku moja utatoa mbele ya Muumba wako? Usiwahi maisha ya kipumbavu ukifikiria utakufa iishe. Usiwahi ishi maisha ya kipumbavu ukifikiria utakufa uzikwe ishe, aishi. Mungu huwa anapandisha nafsi yako juu ikasimame mbele zake itoe hesabu. Ni hesabu gani utatoa hiyo siku? Ni hesabu gani utatoa hiyo siku? Fikiria katika akili yako, jiite katika mkutano. Mwanadamu hayuko mbali na mauti. Mimi siko mbali na mauti, wewe uko mbali na mauti. Siku yoyote anaweza chukua hii pumzi. Anaichukua ukielekea wapi? Yeah. Ikiwa waishi katika zinaa, atakuweka mahali wazinzi wao wanakaa. Ikiwa wewe ni mwizi, atakuweka mahali waizi wao wanakaa. Nani? Katika ziwa la moto, hakuna sehemu nyingine. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua dhambi zako na kuachana nazo na kumwamini Yesu Kristo. Hakuna mahali utaingia na iko kiburi. Hakuna mahali utaingia na iko kiburi. Angalia njia zako nani. Hakuna mtu ambaye anaenda kwa waganga akifa ataingia paradiso, hakuna. Hakuna mtu ambaye afanya shirki akifa ataingia paradiso, haiwezekani. Mungu anasema siku moja atakusimamisha utoe hesabu yako. Venye unaishi katika giza, siku moja Mungu atakusimamisha katika nuru mbele ya ulimwengu mzima, utoe hesabu yako. Hivyo ndo Mungu atafanya. Wewe mbona kiburi cha kulala na mabwana za watu unaficha? Siku moja Mungu atakutoa utoe hiyo hesabu. Kama huwezi kukiri sahihi na uachane nao na uamini Yesu Kristo, kuna siku inakuja Mungu atakusimamisha utoe hesabu.
Hapa hapa mare.
Kitabu ni cha Wagalatia 6 mstari wake wa 5. Mungu anasema kila mwanadamu ana mzigo.
Lazima ubebe. Na mzigo ambao uko nao na mzigo ambao niko nao ni kusimama mbele ya kiti cha Kristo ili tutoe hesabu zetu. Ni hesabu gani utatoa? Kila siku uko kwa nyumba za waganga, ni hesabu gani utatoa?
Hapo hapo Mari.
Wewe ambao unafanya tendo la zinaa mahali hakuna ndoa, ni hesabu gani utatoa? Wewe ambao unafanya tendo la zinaa mahali hakuna ndoa takatifu, ni hesabu gani utatoa? Mungu anakuambia kuna siku utasimamishwa utoe hesabu yako sawasawa na matendo yako. Anasema kwa Wagalatia 6 mstari wa 7, yeye hadhihakiwi, kila kitu mwanadamu anakipanda ndicho atakachokivuna. Wapanda nini? Wapanda nini? Uheshimu wazazi wako, uheshimu wazazi wako, wafanya masturbation, wafanya tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, uko ndani ya ndoa na watoka nje ya ndoa yako, mdomo wako umejaa matusi, moyo wako umejaa chuki, watarajia ukifa yaishi, hayaishi. Mungu anasema nafsi yako itakuwa raised up, nafsi yako itainuliwa ili isimame itoe hesabu. Nafsi yako itasimamishwa itoe hesabu. Kama unajua hesabu yako haijakamilika, tubu. Kama unajua hesabu yako haijakamilika, tubu, achana na huo uovu. Mungu anasema mwanadamu atamsimamisha mwanadamu ili atoe hesabu yake. Ni hesabu gani utatoa? Yeah, wewe ishi yale maisha unataka kuishi katika dunia. Kuwa na kiburi venye unataka. Lakini kama kuna kitu hujawahi jua, kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Tumewekewa saa, tumewekewa siku, tumewekewa tarehe, tumewekewa mahali, tumewekewa kila kitu. Waibrania 9:27 Biblia inasema and it is appointed unto men to die once. Yaani inamaanisha siku moja, siku moja hatutakuja hii soko. Hiyo ndio inamaanisha. Na si siku moja, si mbali. Sijui, maybe 1 hour from now, maybe 5 minutes from now, sijui. Maanake wakati wote Mungu anaweza chukua hii pumzi. Na anasema baada hiyo anataka hesabu kamilifu ya maisha yako. Mungu anataka hesabu kamilifu ya maisha yako. Unaishi maisha gani? Wewe uko kwa chuki. Mtu yote yuko kwa chuki, Mungu anasema ni muuaji, na wauaji hawana urithi katika ufalme wa mbinguni. 1 John 3:15, Mungu ndo amesema hivyo. Wewe ambao uko na hasira hauingii mbinguni. Wewe ambao uko na masengenyo hakuna sehemu yako mbinguni, malaika wasengenyani. Wewe ambao uko na kiburi, Mungu anataka toba. Wewe ambao uheshimu wazazi, Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ambao unashiriki tendo la zinaa mahali hakuna ndoa, Mungu anataka toba. Mungu hajawahi kutambua boyfriend na girlfriend. Mimi na wewe ndo tunajua boyfriend na girlfriend. Mungu anajua ndoa takatifu. Wewe shiriki zinaa umalize, upate mimba, uende uitoe, ufe, uingie jehanamu. Yeah. Ni mimba ngapi umetoa? Ni mimba ngapi umetoa? Mungu anakuambia usiende kutoa nyingine, ukienda utakufa. Kuna nafsi zinadai, kuna nafsi zinadai kwa Mungu, zinalilia haki yao. Wewe ambao unapiga masturbation punyeto, watoto wanatoka katika viuno, hujui ni watoto wangapi umewaua. Wewe unaona unastahili kuishi, lakini each and every time una masturbate. Nenda kasome katika Genesis 15 from verse 4, watoto wanatoka katika viuno. Alafu uenda usome Mwanzo 38 kuanzia mstari wa 9. Mahali Onan alifanya kitendo cha masturbation na Mungu akamuua. Yeah, endelea na huo upuzi. Endelea na hiyo masturbation. Endelea nayo. Uone wewe unastahili kuishi, lakini watoto katika viuno vyako wanastahili kufa. Ni maisha gani unaishi wewe? Ni maisha gani unaishi? Acha upuzi. Acha upumbavu. Mungu anasema mtu mjinga aache ujinga aishi, Methali 9 mstari wa 6. Wacha ujinga uishi.
Hapa duniani ujue wewe ni mgeni, mimi ni mgeni. We are not here to stay forever. Utaondoka ukielekea wapi na hayo maisha? Utaondoka ukielekea wapi? Angalia maisha yako, my friend. Angalia maisha yako. Hakuna mtu ambaye anywa pombe ataingia paradiso. Hakuna mtu ambaye anamogoka ataingia paradiso. Hakuna mtu avuta bangi ataingia paradiso. Hakuna. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Achana na maisha ya kipumbavu. Achana na maisha ya kipumbavu. Mungu anataka toba. Na umwamini Yesu Kristo. Pengine hata mwezi mmoja kuanzia sasa, pengine wengi wetu tutakuwa tupo, lakini sehemu ni mbili, jehanamu ama paradiso. Angalia sana maisha unaishi nani? Angalia sana maisha unaishi. Wewe ambao unalawiti, wewe ambao unafanya ushoga, angalia unaishi vipi. Mungu atakuhukumu wewe. Mungu atataka hesabu ya mikono yako. Mungu atataka hesabu ya macho yako. Mungu atataka hesabu ya maisha yako yote kwa ujumla. Kama una miaka 40, Mungu atataka hesabu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka hiyo miaka 40. Mungu atataka hesabu. So ishi maisha ya kipumbavu ukifikiria itaisha hivyo. Mwanadamu wa afi ishe hivyo? Hapana. Utakufa uzikwe, nafsi yako itainuliwa itoe hesabu. Wewe endelea kuvaa nguo ambazo hazifai mbele za watu. Siku moja hiyo hesabu utaitoa. Angalia sana njia zako na uangalie sana maisha yako.